Friends, welcome again to my channel. Is me Teacher D. Leo nimepata swali moja kwenye comment, mtu mmoja rafiki yangu mmoja akaniuliza ni jinsi gani ya kutambua grade, kwamba mfano mtu D inaanzia ngapi mpaka ngapi, A inaanzia ngapi, C inakuwa ngapi, ili kwa wanafunzi wote. Nikaona no, lazima nilifanyie kazi, na leo nahitaji nikuoneshe jinsi matokeo yanavyopangwa. Yaani ujue ukipata A ujue una ngapi, ukipata C, ukipata D ujue umepata marks kuanzia ngapi mpaka ngapi. Kuna fomu moja ambayo itaona na baraza la mtihani ikisema kwamba mfumo wa kutunuku matokeo ya upimaji mitihani ya taifa kwa kutumia jumla ya alama, yani division. Utangulizi unasema hivi, tusome taratibu. Anasema kwamba Baraza la Mtihani la Tanzania limefanya maboresho ya mfumo wa kutunuku matokeo ya upimaji wa mitihani ya taifa katika ngazi ya elimu ya sekondari. Maboresho hayo yanafanyika kufuatia maoni ya wadau wa elimu kwa serikali kuhusu haja ya kuwa na viwango bora vya ufaulu wa madaraja yaliyo katika mfumo wa jumla ya alama. Sasa maelezo ni mengi hapa. Anasema utaratibu wa kutunuku matokeo ya mitihani ya taifa. Anasema uchakataji wa matokeo ya upimaji wa kidato cha pili na mitihani ya kidato cha nne na cha sita utazingatia viwango vya alama daraja, anasema madaraja ya ufaulu. Utaratibu wa matumizi hiyo ni kama hivyo. Tukianza hapa tukizungumzia hapa viwango vya alama kwa kidato cha pili na kidato cha nne, A inaanzia 75 mpaka 100. Right? B inaanzia 65 mpaka 74. C inaanzia 45 mpaka 64. Alafu D inaanzia 30 mpaka 44 na F inaanzia 0 mpaka 29. Kwa hiyo ukipata kati ya hizi alama ndio utajua kama umepata A, umepata B, umepata C. Kwa mfano mtu anapambana kutafuta credit yani C, maanake hakikisha unapata max 45, right? Kuanzia 45 mpaka 64, hapo inacheza kwenye C. Hiyo ni kwa upande wa kidato cha pili na kidato cha nne. Lakini ni tofauti kwa upande wa wanafunzi wa kidato cha sita ambapo wenyewe sasa A inaanzia 80, umeona, mpaka 100. B inaanzia 70 mpaka 79, lakini C inaanzia 60 mpaka 69, D inaanzia 50 mpaka 59, sawa, ambapo E inaanzia 40 mpaka 49, wakati S inaanzia 35 mpaka 39 na F inaanzia 0 mpaka 34. Nafikiri haya ndio namna marks zinavyokuwa, kwamba ukiona una S, ukiona una E, una F, una D, jua marks zako zinacheza katika huu ukanda. Lakini pia ukiacha hivyo, kuna madaraja yale ya upangaji wa division 1, division 2, 3 na 4 zinapangwaje? Tunasema daraja 1, yani ukipata division 1, division 1 kwa kidato cha pili na cha nne inaanzia division 1 ya 7 mpaka 17, hiyo ni 1. Division 1 inaanzia division 1 ya point 7 mpaka point 17. Division 2 inaanzia 18 mpaka 21. Kwa hiyo 2 inaanzia division 2 ya 18 mpaka 21. Ngoja ni zoom uone vizuri. Lakini division 3 yenyewe inaanzia 22 mpaka 25 kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Na division 4 inaanzia 26 mpaka 33, wakati division 0 inaanzia 34 mpaka 35. Lakini kwa kidato cha nne division 1 inaanzia division 1 ya 3 mpaka 9. Division 2 inaanzia division 2 ya 10 mpaka 12. Division 3 inaanzia 13 mpaka 17. Division 4 inaanzia 18 mpaka 19. Alafu division 0 inaanzia 20 mpaka 21, right? So anakuambia kwamba hiyo ndio matokeo na division zinavyopangwa. Anakuambia mtahiniwa aliyefanya idadi ya masomo pungufu ya 7 kwa kidato cha pili au kidato cha nne atahesabiwa kuwa amefaulu kwa kiwango cha chini cha ufaulu wa daraja la 4. Endapo atafaulu angalau masomo mawili katika grade D au somo moja katika grade A, B, C na C. Aidha mtahiniwa, hayo maelezo si necessary sana. Na hicho ndo nilihitaji niishie na wewe kama mtu ambaye ulikuwa unajiuliza kwamba A ni ngapi, B ni ngapi. Kwa hiyo unapojiandaa na mtihani, kwa wengine wanaofanya mtihani mwezi wa 11, wengine wanafanya mtihani mwezi wa 5, ujue kabisa unapambana ukiwa unatafuta either unatafuta 45 mpaka 60 au unatafuta 60 mpaka 69, Ili uongeze juhudi, maana watu bado wanaamini labda C labda inaanzia 40, kumbe ni very different. Kwa hiyo I wish you good luck kwamba utafanya vizuri katika mtihani wako. Jitahidi, pambana zaidi na zaidi, Mungu akujalie. Is me Teacher D. You are welcome.